Kwa jina ninaitwa Isabela Mwampamba, mkazi wa Arusha, lakini leo niko mjini Tabora, lakini pia nimekutana na makada wa CCM. Saa hizi niko katika ofisi Kidumu Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba nimefika ofisi ya katibu wa CCM wilaya ya Tabora mjini. Niko hapa nikiwaambia Watanzania, Mungu ametupa rais wa nyakati hizi, na hasa katika kipindi hiki ambacho dunia ilipitia janga kubwa la corona. Watanzania, tusichukulie kwamba ilikuwa rahisi kwa Rais Magufuli kufanya maamuzi makubwa ambayo watu wa dunia wanaendelea kushangaa mpaka leo. Sisi tunaamini kwamba yeye amefanyika nabii katika nchi yetu ya Tanzania na aliisikiliza sauti ya Mungu, lakini pia alimtumainia Mungu na kutuambia wananchi wake kama wananchi wa taifa ambalo liko huru kwamba tumwamini Mungu na tuondoe hofu. Mimi ni shuhuda kama mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania. Nimeona jinsi ambavyo rais aliweza kupambana na huu ugonjwa, kwa sababu kwa kweli ugonjwa huu ulikuwa ni wa gharama kubwa sana, hata kumhudumia tu mgonjwa mmoja.
Mgonjwa mmoja kumhudumia corona.
Gharama ilikuwa ni kubwa, kwa siku ingeweza kuzidi hata milioni 2. Sasa je, Watanzania wangapi ambao waliugua? Watanzania wangapi ambao wangeugua? Gharama ingekuwa ni kubwa sana. Lakini tunachomshukuru Mungu kwamba Mungu ameliponya taifa letu kupitia sauti ambayo Mungu aliiweka ndani ya rais wetu, ili kwamba watu tusiwe na hofu, lakini pia tuweze kumwamini Mungu na tuendelee na maisha ya kawaida, kwa sababu mataifa mengine bado yanaendelea kuhangaika na huu ugonjwa mpaka leo, na watu wamekuwa wakiuliza kwamba Tanzania tumefanya nini, lakini sisi tunawaambia tunaye rais ambaye anamwamini Mungu, na sisi wenyewe wa Tanzania tunamwamini Mungu, kila mtu kwa dini zake. Ninawashukuru sana Watanzania kwa kuniombea, na kwa kweli mimi nasema kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama kinachotawala na kuiongoza serikali kimeweza kufanya jambo kubwa sana, na katika mwaka wa uchaguzi nikasema kwa sababu Mungu ameniponya, haikuwa kazi rahisi. Nitatembea katika sehemu mbalimbali kumwombea Rais Magufuli kura, haijalishi uko chama gani kwa mwaka huu tu, yani wewe haijalishi uko upinzani au nini, lakini kwa sababu hata kama wewe ni mpinzani, kama rais asingeweza kusimama kidete katika taifa la Tanzania usingeweza kuona. Kwa hiyo mimi nawahimiza Watanzania wote wenye itikadi za vyama mbalimbali kwa kura za urais, ili pia tuweze kuushangaza ulimwengu kwamba ni rais pekee pengine ambaye amechaguliwa na wapiga kura kwa 100%. Na watu wakituuliza kwa nini, kwa maana kwamba hamna upinzani. Hapana, upinzani upo, lakini tunataka kumpa zawadi rais wetu Magufuli mwaka huu kwa jinsi ambavyo ametuondolea hofu wa Tanzania na ametufanya tuendelee kuwa na maisha ya kawaida na kazi zetu zimeendelea, uchumi wetu unaendelea kukua. Kidumu Chama cha Mapinduzi.